Kuna kazi kubwa sana kumlea mwanamke, kulea mtoto peke yake. Kuna changamoto nyingi sana kwa mwanamke anayelea mtoto bila baba. Mtoto anayelelewa bila baba hawezi kuwa sawa na mtoto anayelelewa na baba na mama. Mtoto anayelelewa bila baba ni sawa na mwanadamu anayetembea kwa mguu mmoja. Spidi ya mtu anayetembea kwa mguu mmoja haiwezi kuwa sawa na spidi ya mtu anayetembea kwa miguu miwili. Haiwezi. Huo ndio ukweli. Sina lugha njema ya kukuambia, lakini kwa sababu I want to help you, nataka kusaidia wewe, na sio wewe tu, kuna wengi sana huku nje wananisikiliza, ambalo somo hili pia litawasaidia kuponya maisha yao. Kwenye saikolojia wanasema it takes a strong father, it takes a strong man to raise a man. Inahitaji mwanaume, a strong man, kuweza kumkuza mtoto, na hasa mwanaume.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wako wa mama wanajua kujeruhi mioyo ya watoto. Mmoja alikuwa amekubali tu kukaa na watoto kwa sababu kikao cha ukoo kimesema kwamba hao watoto waende kwa babao. Mama ule akakubali, akaambiwa chagua, unataka ukae na mume huyu na watoto, kama hutaki watoto basi ondoka pia kwenye familia yetu. Mama akakubali shingo upande, akasema leteni hiyo vinyago, nitawaonyesha kwamba kuna mama hapa. Si mnataka mama eh? Anauliza watu, si mnataka mama? Mlikuwa mnataka mama mzuri eh? Basi mama mmempata, njoni, welcome in this world. Mama akajipanga, alikuwa anavibamiza vitoto vidogo, alafu anawaambia we, ole wako umwambie baba yako nitakutoa roho, nitakutoa roho. Na unajua sisi kwenye saikolojia tunasema, wanasaikolojia wanasema kuna umri wa mtoto, mshipa wa kutofautisha kitisho na kitu halisi unakuwa haujajengwa bado. Mshipa wa kujua kwamba hapa natishiwa au hii ni kweli, huo mshipa anao mtu mzima. Mtoto mdogo hana. Mtoto mdogo ukimwambia ukisema na kuua, hawezi kutofautisha kwamba unamtisha nani we mkwala huo. Mtoto hajui mkwala. Ngoja niwape mfano mmoja ulitokea juzi. Mtoto wangu mdogo Pleasure, kule shuleni, mwalimu wake alikuwa anawanyamazisha darasa zima, alikuwa anapiga kelele. Akasema hivi, mtu yeyote anayepiga kelele hapa kesho kija hapa. Na ilikuwa sio kelele, ilikuwa ni kazi fulani ametoa. Mtu yeyote akikosa hii, sijui akifanya nini, akasema kesho mkirudia nyinyi tawachoma moto wote. Alisema hivyo mwalimu. Mtoto alirudi nyumbani analia. Mimi sikuwepo, alikuwa mama yake. Mtoto anasema sitaki kwenda shule kesho, naomba unihamishe. Naomba nihamishe shule. Kwa nini? Anasema mwalimu amesema kesho atatuchoma wote, atatuchoma moto darasa zima. Mama anamwambia amna. Alikuwa anatania, mama atania, alikuwa kweli kabisa akasema atatuchoma moto, mimi siwezi kwenda shule kesho. Analia. Na ni serious. Kula hataki, anasema mpaka mama aseme kama kweli kesho anamhamisha shule. Mama anajaribu kumtuliza, wapi? Mpaka niliporudi. Akaja akaniambia, nikaambia hamna. Mwalimu hawezi. Amesema atanichoma, mimi naomba baba unihamishe shule. Nikamwambia hawezi kuchoma. Amesema analia. Mpaka usiku tunakwenda kulala, mtoto analia, hataki kesho kwenda shule kwa sababu kaambiwa darasa zima watachomwa moto. Watoto wadogo hawana huo mpaka. Ikabidi nitumie mahesabu kumtuliza binti. Nikaambia sasa mimi nampigia mwalimu. Namwambia hivi mwalimu, Pleasure ni mtoto mzuri, hapigagi kelele, anafanyaga assignment. Kwa hiyo hata kama utawachoma watoto, wachome wote kasoro Kasoro Pleasure. Pleasure tu ni mtoto mzuri, alafu ni mtoto wa mchungaji ameokoka, hafanyagi maovu. Huyu tu simchome. Nataka nimpigie mwalimu alafu niongee naye. Kaniletee maji. Kaniletee maji kwanza nini? Kwa hiyo alipoenda kuleta maji, mimi nikampigia George. Nikampigia George simu. Nikamwambia George, hapa nyumbani kuna tatizo. Mtoto halali, mtoto asikii hiki wala hiki, hataki kwenda shule kesho kwa sababu kuna ticha fulani amesema atachoma moto watoto wote. Sasa nimemtuma maji, akirudi wewe ndo utakuwa huyo teacher. Clear the mess. Kwa hiyo uzungumze, ujitambulishe kama mwalimu fulani na utoe ahadi zenye uhakika kwamba Pleasure ni mtoto mzuri na utamchoma moto. Kwa hiyo wakati Pleasure alikuja, nikaambia sasa nataka tumpigie mwalimu tuongee naye. Kwa hiyo nikapiga simu, nikaweka loud speaker. Niko mimi na yeye na dada yake Praise, wote wamekaa pale. Na kwa sababu alinitajia jina la mwalimu, kwa hiyo nikasema halo, hapo naongea na mwalimu fulani. Ikabidi George abadilishe sauti. Yeah, hapa ndio teacher fulani. Nikamwambia eti nimesikia umesema kwamba kesho utachoma moto watoto wote. Akasema lakini sio Pleasure. Pleasure ni mtoto mzuri, hapigagi kelele, anaandika notes. Hivi huyo si ni mtoto wa mchungaji? Nikamwambia mimi ni mchungaji ndo babake. Ehe, huyo mtoto ni mtoto mzuri sana. Alafu kesho akija mwambie nitampa na zawadi. Tukaongea pale na maswali na nini na nini na nini. Nikamuuliza Pleasure, unataka kuongea na teacher? Akasema ah. Umeelewa lakini teacher alichosema? Akasema eh. Kwa hiyo kesho utaenda shule? Eh, nitaenda shule. Kesho yake mtoto aliamka kwa furaha, kwa amani na akaenda shule. Alafu asubuhi nikamwambia mama ampigie yule teacher kule, amwambie kilichotokea huko. Kwa hiyo wakati mtoto anaenda shule, kule nako shule wameshajiandaa kumpokea. Anakutana na teacher ambaye ana furaha, anaongea kwa utulivu, anasema wewe mtoto mzuri sana. Yaani tena leo wakati wa lunch nimekuandalia na zawadi. Kwa hiyo mtoto akaunganisha aliyoyasikia jana, alivyomsikia teacher akiongea jana na anavyomsikia teacher anaongea leo, akasema yes, mimi siwezi kuchomwa moto. Kwa hiyo watoto wakitishiwa na mama wa kambo au na mama asiye mama yake, kile kitisho wewe mtu mzima ndo unaweza kusema ananitishia tu. Mtoto hana msamiati wa kusema ananitishia. Tishio lolote ambalo mtoto akipewa, akiambiwa usiseme, nataka nikwambie hatasema. Huko shuleni anaweza akafanyiwa kitu na akaambiwa we, ole wako umwambie mtu yeyote, na kuchoma kisu na kuua na waua wazazi wako. Na moja ya kitu ambacho kwenye saikolojia wanasema tishio kubwa ambalo watu wa ugaidi wanafanya, wanawatishia watoto wazazi, ni mshipa mmoja tu. Ukisema nitawaua wazazi wako, mtoto hayuko tayari kuona wazazi wake wanakufa. Kwa hiyo yuko tayari kusacrifice kila kitu ili mradi wazazi wake wasiuawe. Ndio maana ni muhimu sana kuwaelewa hawa watoto. Sasa wamama wa kambo yule alikuwa anawatishia hawa watoto, anawabamiza, anawabamiza, alafu baba yao akirudi anawaambia mcheke, mseme tunampenda mama, mama yetu mzuri, anatupenda, anatupikia, anawafundisha kusema, wakija wanamwambia baba hivyo, lakini wanateseka. Hapo nilikuwa nazungumzia unapoacha line ya Mungu kujiharakishia mwenyewe uolewe haraka haraka, gharama zake. Lakini wapo wadada pia ambao wameshindwa kusubiri wakati wa Bwana, wamejilegeza. Oh, umri unaenda, mtashindwa kupata mtoto. Wamezaa, wanazaa watoto ambao Mungu hakuwapangia kwa wakati. Wakija Utafurahia lile tendo kwa dakika 2-3. Baada ya hapo utakuwa na maumivu ya muda mrefu. Watu wengi, niwaambie wadada, wanaume wengi wanapowatafuta wasichana wadada, hawatafuti ndoa. Hawatafuti ndoa, wanatafuta mapenzi. Na sio mapenzi, unajua mapenzi ni kupendana. Wanatafuta tendo la ndoa. Wanatafuta seksi tu. Ni mtu alikuwa na kiu, anatafuta apate glasi ya maji. Anatafuta apate tena sio glasi, chupa ya maji. Nani ambaye huwa anakunywa maji? Akimaliza kunywa maji, anaweka chupa empty kwenye pochi. Ukimaliza kunywa maji, kiu yako imeisha na chupa tupa kule. I don't need it anymore. Wako wanaume wengi, what they want is only sex. Na bahati mbaya unafanya sex unapata na mimba. Hakuwa anataka huyo mtoto. Kwanza hata wewe mwenyewe alikuwa hakutaki. Bahati mbaya mtoto anakuwa wako. Kuna kazi kubwa sana kumlea mwanamke, kulea mtoto peke yake. Kuna changamoto nyingi sana kwa mwanamke anayelea mtoto bila baba. Mtoto anayelelewa bila baba hawezi kuwa sawa na mtoto anayelelewa na baba na mama. Mtoto anayelelewa bila baba ni sawa na mwanadamu anayetembea kwa mguu mmoja. Spidi ya mtu anayetembea kwa mguu mmoja haiwezi kuwa sawa na spidi ya mtu anayetembea kwa miguu miwili. Haiwezi. Huo ndio ukweli. Sina lugha njema ya kukuambia, lakini kwa sababu I want to help you, nataka kusaidia wewe, na sio wewe tu, kuna wengi sana huku nje wananisikiliza, ambalo somo hili pia litawasaidia kuponya maisha yao. Kwenye saikolojia wanasema it takes a strong father, it takes a strong man to raise a man. Inahitaji mwanaume, a strong man, kuweza kumkuza mtoto, na hasa mwanaume. Hawa watoto wa mama wana limiti. Mama hata uwe na uwezo namna gani, hata uwe mkali namna gani, una limiti ya kuwekeza kwa mtoto. Kuna vitu huwezi kuingiza kwa mtoto. Huna bomba la kuingiza ndani kwa mtoto. Kwa mfano discipline. Mwanamke hawezi kuingiza discipline kwa mtoto. Na watoto hawawezi kuheshimu, yani discipline ya watoto kwa mama ni ndogo sana kulinganisha na discipline ya mtoto kwa baba. Kwa sababu baba ndo anayo misuli ya kupenyeza nidhamu ndani ya mtoto. Na ndio maana mama anaweza akagombana na mtoto mara nyingi, usifanye hivyo, wewe nimekwambia acha, mbona wewe mbona usikii? Mtoto wala haangalii wala hakusikiliza, anaendelea tu na shughuli zake. Mpaka unachukua fimbo. Wewe mtoto wewe naona wewe unijui, hebu ngoja. Ngoja sasa. Wewe naona unataka fimbo wewe. Wewe ngoja. Ngoja, hebu fimbo iko wapi? Nani hebu tafutie fimbo hapo. Wakati wao wanasema wanatafuta fimbo, wala ashtuki kuangalia fimbo unaitafutia huku au kule. Anaendelea na shughuli zake. Mpaka unapata fimbo unasema sasa ngoja, uko wapi, uko wapi? Ndo anainuka, anapona. Anainuka aangalie fimbo umeipata kweli au unazugazuga tu. Mpaka umeshika fimbo kabisa unakuja unataka kumsogelea karibu ndo kanakimbia. Na kwa sababu kanajua kana mbio kuliko wewe, kanakimbia mpaka kule afu kanasimama kanakuangalia hivi. Unakuwa una ujanja, unabakia tu wewe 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 wewe. Muone kwanza. Basi ndio umeishia hapo. Lakini baba wanamshindaga. Anakimbizana nao, anawaambia kalaleni kesho shule. Wapi? Kalaleni kesho shule. Wapi? Wakati mwingine nasikia asubuhi wanaamshwa kwa kustruggle, amka, hakuna, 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 amka, hamna. Nasikia vurugu zinazoendelea kule, unaona dakika 10, robo saa, 20, mtoto hataki kuamka. Alafu mimi natoka. Mama yeye kaingia ndani, yani mpaka anamtikisa na mtoto haamki. Mimi nikitoka siingii chumba cha wasichana. Sauti yangu tunaipenyeza. Nasema wewe nani pressure? Nani hataki kuamka? Nikisema tu hivyo, nani hataki kuamka? Anaweza kawa analia hataki kunyamaza. Mama akanamwambia nyamaza si nini? Wapi?
Mimi nainua tu sauti, nani analia? Na najua ni nani analia. Nauliza tu, nani analia? Hata fimbo sijainua. Sauti ya mwanaume pekee, sauti ya mwanaume pekee yake ni fimbo. Fimbo ya kwanza ya mwanaume sio ile bakola, sauti tu. Na ndio maana mwanamke ili kuraise mtoto akabalance anamhitaji baba. Ukipata mimba kuna changamoto nyingi. Utamfanya mtoto awe na zaidi ya baba mmoja, kwa sababu huyo aliyekuzalisha atakuoa. Kuna siku utaolewa na mwingine, na kwa sababu utabaki na mtoto wako wa baba mwingine, na leo umeolewa na huyu alafu umezaa na watoto wa huyu. Kwa hiyo umetengeneza mgogoro kwanza kati ya mtoto na baba, kwa sababu kila siku atakuwa anajiona I don't fit here. Watoto watakaozaliwa na baba huyu na mama huyu watakuwa wanamnyanyapaa huyu kila siku, wanamuuliza, lakini wewe unadoya doya huku, babako wewe yuko wapi? Wewe unatubanabana huku kila siku, baba anaishiwa, baba anaishiwa. Wewe kwa nini usiende kwa babako? Kwani wewe unang'ang'ania kwa baba yetu? Yale maneno ni msumari wa moto kwa mtoto. Wazazi wakiitwa visiting day, mlete baba na mama, baba na mama waje. Kila siku wanaona fulani baba yake na mama yake wamekuja, wanakaa na mwalimu. Fulani baba yake na mama yake wamekuja, wanakaa mwalimu. Kale katoto kanajiangalia kako peke yake na mama. Sana sana mama akienda visiting day anaenda na mama mdogo, anaenda na auntie. Wanamuuliza, we kila siku mbona babako haonekanagi hapa? We mbona babako hajagi shule? Hivi wewe huna baba? Yale maneno yale kwa mtoto ni moto. Alafu mtoto anahitaji reference, anahitaji referral. Unajua rufaa ya mtoto ni kwa baba. Mama akimuonea, mama akimmistreat, mtoto anasema ngoja baba aje. Nitamwambia baba, nitamweleza baba yote. Sasa inapotokea baba wa kumweleza hayupo, kile kidonda kinabaki kikijihifadhi. Ukiishi maisha ya majuto, utakuwa unaishi jana. Ukilala usiku, inaingia simu, unapigiwa simu na mama wa watoto, anakwambia mtoto anahitajika damu kesho Muhimbili, damu yako, damu ya baba. Na huyu mama kaolewa kule. Wanaongea kwenye simu pale, mko wote kitandani, unamsikia. Unamuuliza unaongea na nani? Anakwambia naongea na nani, mama fulani. Unaongea naye nini? Kwani unaongea naye wakati tuko wote? Sasa mimi naongea bei za mtoto. Nitafanyaje? Ugomvi. Kwa hiyo ndoa inaanza kugombanishwa na mtoto na mwanaume au na mwanamke wa kule. Ukioa au ukiolewa na wewe tayari una mtoto au watoto, utakuwa na mume na mama watoto, utakuwa na mke na baba watoto. Kuna baba watoto na mama watoto, na kuna tofauti ya baba watoto na mama watoto, kuna tofauti ya mume na kuna tofauti ya mke. Kuna tofauti ya mtu anasema huyu ni mke wangu na hawa ni watoto wangu, na kuna tofauti ya mtu anasema huyu ni mke wangu na hawa ni watoto wangu na huyu ni mama watoto niliyezaa naye. There's a big difference. Lakini pia unatengeneza genogram, unatengeneza hiyo generation ya kuzaa nje ya ndoa. Ukizaa nje ya ndoa wewe, kutakuwa na generation 4 katika ukoo wenu au katika lineage yenu ya blood yenu itakayozaa nje, awe ni mwanaume au mwanamke. Kama baba alizaa nje ya ndoa, ujue pia huyu mwanaume aliyezaa nje ya ndoa, huenda baba yake pia alizaa nje ya ndoa. Huenda kuna mwanaume katika watoto wa baba yao mmoja alizaa pia. Hii generation itaenda in 4 generations. Nje, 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 4 generations. Ukiolewa bila, ukijipeleka bila ndoa, kuna 4 generations zitabeba za watoto bila ndoa. Utaishi jana badala ya kuishi kesho. Namalizia kwa kusema Warumi 11:29, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto. Baraka za Mungu hazina majuto. Ukisubiri Wakati wa Mungu ukifika akakubariki, hakutakuwa na majuto. Petro wa pili 3:8, Biblia inasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Wakati wewe unasema umechelewa sana, Mungu amechelewa kujibu. Kwa Mungu anahesabu siku moja mpaka itimie miaka 1000, ndio inakuwa siku moja kwa Mungu. Sasa wewe hujafika hata miaka 70, tayari unasema umechelewa sana, nimekaa sana, huu mwaka 40. Mungu kila akiangalia hazijafika hata dakika. Maana kwake ili iwe siku moja lazima iwe miaka 1000. Leo ni mwaka 2020. Kwa Mungu ni siku mbili tu na sekunde kadhaa. 20 ni sekunde kwa Mungu. Haujachelewa bado. Subiri wakati wa Mungu. Naomba tusimame. Subiri wakati wa Mungu. God's time is the best. Wakati wa Mungu ndio bora kuliko wakati wetu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.